Wakifahamu Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC? Je, unafahamu shughuli zinazofanywa na TIC? Je, wafahamu kuwa Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kipo kwa ajili yako? Ungana na meneja wa kanda TIC Nyanda za Juu Kusini, Mheshimiwa Christopher Rupia anakufahamisha zaidi.
For the benefit of Shinde pia nitakuwa nachanganya Kiingereza na Kiswahili kidogo ili angalau tu tuwe sawa, lakini niseme kwamba TIC ni kituo cha uwekezaji ambacho kilianzishwa kwa mujibu wa sheria ya mwaka 97, sheria namba 20, ambayo kwa ufupi inazungumzia kwamba sisi ndio tutakuwa tuna wawezeshaji. We are key facilitator in terms of how to promote investment, how to facilitate investment, but also how to do the business linkages and lastly aftercare services. Yani kama miradi inakuwepo tayari sasa, na jinsi gani pia tunaweza tukasaidia kuweza kuwasaidia kufahamu matatizo, kufahamu changamoto walizonazo na pia kuweza kuzipeleka serikalini, kwa sababu sisi ndio tunapeleka hayo matatizo ambayo yako kwa mujibu wa sheria ili yaweze kubadilishwa na ili nchi yetu iwe na mazingira bora ya ushindani katika biashara. Kwa hiyo sisi ndio washauri wakuu wa upande wa serikali, tukishauri serikali masuala yote yanayohusu uchumi, lakini pia na mambo ya uwekezaji na mambo ya uwezeshwaji. Kwa hiyo unapoona hapa wadau wote hawa wako mahala hapa, sera ya sheria ya TIC inataka taasisi zote za serikali zishirikiane na kituo cha uwekezaji ili tuweze kusukuma gurudumu hili kwa pamoja. Kwa hiyo yale masuala yale ya kufungiana viboksi, kila mtu afanye kazi kwenye sehemu yake, sasa ni kila mtu ni open door kwamba tu kazi za taasisi zingine zifahamike, lakini pia tuweze kuwasaidia wananchi na wananchi wetu pamoja na wawekezaji ambao wanatoka nje, wageni. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba sera za nchi zinataka tuwe tuna kilimo bora, kilimo cha kisasa. Hakiwezi kikafanyika kama tunakuwa hatuna wadau muhimu, kwa mfano wadau wetu wa hali ya hewa kuweza kuwasaidia wananchi wetu kuwapa zile forecasts ambazo zinatakiwa ili waweze kujipanga vizuri katika kulima. Mazao gani walime, lakini hayo mazao yakishalimwa, je, tunayachakata vipi ili kuweza kuiongezea thamani? Kwa hiyo kwa upande huo ndio sasa unaona sasa kuna sera ya viwanda. Hii ni mkakati wa serikali 2025 kwamba tuwe tumefikia uchumi wa kati, ambapo nchi yetu imefikia uchumi wa kati kwa kuanzisha viwanda vidogo vidogo na viwanda vya kati. Na katika hapo sasa viwanda bila kilimo hamna kitu, sio? Kwa hiyo ndio maana unaona sasa tunajikita zaidi tuwe tuna kilimo endelevu, ambacho hiki kilimo endelevu kitatokana na utunzaji mzuri wa mazingira yetu na ardhi yetu, na hiyo ndio itatuweza kutuzalishia kwa tija kwa kiwango kidogo cha ekari, na hivyo tutakavyozalisha tuweze sasa kuvipeleka kwenye hatua ya pili ya kuifanyia kuviongezea thamani. Kwa hiyo TIC ni one stop shop, kwa maana ya kwamba tuna taasisi nyingi ambazo zinahusiana na masuala ya uwekezaji, na hii uwekezaji ni pana. Asante. Ni nani pana kwa sababu kuna watu ambao ni kama nilivyosema kwenye sekta zote mnazozifahamu, za utalii, za kilimo, za ujenzi, zote zinahitaji uwezeshwaji. Kwa hiyo kumbe ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo tumejitahidi kidogo kuweza kuweka one stop shop kwa baadhi ya taasisi ambazo tunaona ni muhimu. Kwa hiyo idara ya uhamiaji, Immigration, Labor Department, TRA, Wizara ya Ardhi, lakini pia watu wa kutoka Wizara ya Ujenzi, watu wa CRB katika kutoa vile vibali vya ujenzi, hao wote wanakaa pamoja. Kwa kumbe ukiwa unataka vibali hivi utavipata kupitia TIC. Ni katika ile spidi ya kwamba tuweze kuhakikisha kwamba angalau tunaweza tukawafikia wananchi wetu kwa urahisi. Lakini kingine ni kwamba hata zile taasisi ambazo haziko kwetu, haziko katika one stop shop. Ukija TIC au mimi nikipata taarifa ikifika TIC, sisi kazi yetu ni facilitator. Kwa hiyo tunatoka kwa niaba ya serikali kwenda kumsaidia huyu mwekezaji au huyu mwananchi kuweza kupata permit ama kupata cheti anachokihitaji ili aweze kuendelesha shughuli zake. Iwe ni export, iwe mtu anataka kuleta nchini bidhaa, kupata msamaha wa kodi, kwa hiyo tunashirikiana naye. Kwa hiyo hii hata ambayo mnaiona hapa katika kanda ya Mbeya hapa, ambapo huku nyanda za juu kusini, ni kwamba hizi taasisi zote hatukai pamoja, lakini tumefungua viboksi vyetu, tunashirikiana kwa karibu Na tunaweza sasa tukaweza tukasukuma gurudumu letu la maendeleo, na hii ndio tunafikisha kwa ukaribu ile sera ya serikali ya kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna kilimo cha tija, tunakuwa tuna viwanda ambavyo vitakuwa ni vidogo na vya kati, ambavyo vingi vikianzishwa vitatoa ajira, na hii yote inatusaidia sisi kuweza kuendelea kuvisaidia kwa kuweza kuangalia aftercare investment, na katika hilo tunaweza tukaondoa vikwazo na hivi viwanda viendelee kuwa endelevu. Na hivi viwanda vitakapokuwa vimezalishwa, vimeanzishwa vingi kwa wingi wake, tutakosa market, kwa sababu market itakuwa hamna. Kila mtu ameanzisha kiwanda cha sabuni, kiwanda ndio sabuni, sasa itabidi tusipatie market. Ni kazi yetu kumbe pia kuhakikisha kwamba tunawapatia market ya hivyo bidhaa. Kwa hiyo mnaweza mkaona kazi yetu sisi ni kwenda mbele kurudi nyuma, lakini kuhakikisha kwamba uwezeshwaji huu unakuwa kwa ufanisi, na katika kazi hizo zote hamna tozo ambayo mwananchi ama mwekezaji atatozwa kutoka TIC kwa kufanya kazi hizo, kwa sababu sisi tunalipwa mshahara na serikali, ni kodi za wananchi, ni kodi za wawekezaji ndizo zinazotupa sisi jeuri ya kuwa hapa, na hizo hizo ndio tunazozitumia kuweza kuwafikishia huduma. Asante.
Asante. Jina langu naitwa Isa Hamadi. Mimi ni meneja wa kanda mamlaka ya hali ya hewa kanda ya nyanda za juu kusini magharibi, mikoa yetu ya Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe pamoja na Rukwa. Tunashukuru kituo chetu cha TIC, kituo cha uwekezaji kwa kutuunganisha na SAGCOT, wadau hawa wanaoshughulikia mambo ya uendelezaji wa kilimo katika kanda ya kusini. Ni kwamba ni jambo zuri wametushirikisha sisi watu wa hali ya hewa, kwa sababu kilimo ni hali ya hewa, na tunapoiendea tamko la serikali yetu kwamba tunaelekea kwenye uchumi wa viwanda, wakati viwanda ni kilimo na kilimo ni hali ya hewa. Kwa hiyo kwa kutushirikisha sisi watu wa hali ya hewa katika uendelezaji huu wa kilimo katika kanda hii ya kusini, tutaweza kutoa mchango wetu na kuweza kuwafikia wakulima ili waweze kuzitumia taarifa za hali ya hewa ipasavyo. Kwa sababu kwanza tukiangalia mabadiliko ya kidunia ya hali ya hewa, kilimo cha zamani kilivyokuwa kinaendeshwa na sasa hivi ni tofauti kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hiyo taarifa za hali ya hewa ni muhimu sana sana, nasema sana katika mambo ya kilimo. Kwa hiyo tunashukuru sana watu wa SAGCOT pamoja na kituo cha TIC kuweza kutuunganisha wadau wote kufanya kazi kwa pamoja katika kuliendeleza hili gurudumu la kilimo katika sehemu yetu. Asante sana.
Kwa majina ninaitwa Makfura Evergreens. Naangalia mradi wa maji Ruaha uliopo chini ya shirika la kuhifadhi mazingira duniani WWF. Kwa ujumla utendaji kazi wa TIC nimeupenda, na kwa ujumla niseme ni mzuri, kwa sababu TIC muda wote imekuwa mwezeshaji mkuu, imekuwa ni mwezeshaji wa kuwaleta wadau pamoja ili kuweza kufahamu changamoto zipi wanazipitia kimazingira, kiuwezeshaji, zile ada na kadhalika. Kwa hiyo TIC ni chombo ambacho kikitumika vizuri, hakika malalamiko mengi katika swala la uwekezaji yatapungua. Kwa ujumla tumefanya seminar au workshop training yenye mafanikio makubwa, lakini mimi kama mtu wa uhifadhi nimeshukuru sana katika kuongelea swala zima la mazingira, kwa sababu hatuwezi kuongelea swala la uwekezaji tukaacha nyuma swala la mazingira. Kwa hiyo lazima tuangalie mazingira yetu na kuyatunza ili tuweze kupata rasilimali ambazo zitatusaidia katika kuwekeza. Tunahitaji maji kwa ajili ya viwanda vyetu, tunahitaji maji kwa ajili ya kilimo, tunahitaji maji kwa ajili vile vile ya mifugo ili tuweze kupata maziwa, tunahitaji maji vile vile kwa ajili ya uwekezaji kwa ujumla. Kwa hiyo tunahitaji wajue vizuri sheria ya mazingira, wajue vizuri sheria ya ardhi, wajue vizuri sheria ya maji. Kwa hiyo katika semina hii nimefurahi kwa sababu wadau wamekuja, Wameona pia katika uwekezaji lazima ile faida wanayoipata kidogo waweze vile vile kuwekeza katika mazingira yetu ili waweze kuendelea kuwa na mazingira endelevu katika kuwezesha au katika kuwekeza miradi yao. Na mwisho, WWF tunasema kwamba tunahitaji mazingira endelevu ambayo yatafanya binadamu pamoja na viumbe vingine waweze kuishi katika hali ya amani, waweze kuishi kwa furaha, lakini vile vile wadau waweze kuwekeza katika mazingira yaliyo safi na salama. Kwa hiyo nimefurahi sana katika kuhudhuria katika kikao hiki ambacho kilikuwa na mafanikio makubwa ya watu kufahamu sheria, sera, taratibu na kanuni zilizopo katika kuwekeza katika mazingira mazuri na salama. Asante sana.
So my name is Rajkumar Shinde. I am the head of extension for Dutch Industry.
Okay, I saw your email. I saw your email through my CEO.
We have a factory in Iringa, which we are where we are processing tomatoes.
Yeah, so I just want to confirm with him which date fits for us to be there.
The requirement is 200 metric tons raw tomato per day.
So can you allow me to, because I'm in Mbeya that day, in the field.
We are working with 3,400 smallholder farmers in Iringa.
I'll be coming back to, yes, I'm in Mbeya.
We have built 8 collection centers to collect tomatoes direct from farmers and to break the chain of brokers.
I'll be coming to Dar es Salaam tomorrow evening. So, yeah.
We are providing farmers with extension services plus soil testing kit, plastic crates to reduce their post-harvest losses.
Okay, yes. Obviously, I must happen between those 2 days.
And we are partners of SAGCOT.
We discuss about that.
We are working with SAGCOT. SAGCOT is linking Dutch industry with other stakeholders like Chain Irrigation and other, plus government agencies.
No problem, no problem. Thank you very much. Okay.
Plus we are working with TIC also.
Oh, okay.
TIC is helping us if we have any problem.
That's great. That's great. So, no problem.
So they are helping us to solve the problem.
We shall talk on Thursday and Friday.
Thank you.